Na habari ya Eliya Diga Msange Nyalandu amesema kwa Kilatini mene mene tekeli na peresi. Tisokirihaneru mene mene tekeli na peresi. Yo tisokiimbo yani mene mene tekeli na peresi, maana yake ufalme wako umeishia hapa. Mimi nikaitisha, alisimama Kikwete, Rais Kikwete, nilisimama naye Ilongero, mzee ambaye mimi nilikuwa waziri wake, mzee ambaye nimesafiri kwenda kukutana na mwana mfalme wa Uingereza. Wewe mimi na Jakaya Kikwete tulikwea katika barabara ya Buckingham Palace Uingereza. Mnyampa wanhani atwende Nyalandu tukaonane na mwana mfalme. Tukaenda wawili. Tumetoka pale numfefehera mbuyani ga barabara ginje gilongeo huhe mbafe mbafe. Mzee huyu alipokuja Ilongero, mimi nikiwa nagombea ubunge tena wa CCM, akaniambia habari yako ile Nyalandu uliniambia London, tisokera hefa ili ingie katika kinachoitwa ahadi za rais. Nikamwambia baba mpendwa Rais Kikwete, nikamwambia barabara hii inayotoka Singida hebu ije hapa Ilongero. Nikamwambia naomba tupate hospitali ya wilaya hapa Ilongero. Nikamwambia, akasema iende wapi? Iende Mtinko. Barabara hii iende wapi? Mpaka Haydom. Kikwete wahanya Nyalandu wahanga. Yo hucho mwe ndolo wahanya mwesomera. Nyerere alisema nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM, uongo kwangu mwiko. Wahani ala wawe kwanza wanachama waaminifu, uongo waache. Watakapotubu dhambi zao, watakaposamehewa na paroko msikitini, wameangaliwa wako vizuri, ndio waje waombe, waanze na diwani kwanza, waanze na utendaji, tuwaone. Tumeambiwa zipimeni kila roho. Yo, huyu wadira hili ho. Historia yake ikoje? Amezaliwa wapi? Amesoma wapi? Marafiki zake ni nani? Watoto aliowasaidia ni wepi? Wale wa nyumbani kwao wangapi wana shuhuda juu yake? Wanasema nini juu ya mtu huyu? Tukaambiwa katika maandiko, zipimeni kila roho. Sasa ndio maana mtu anaona akipimwa anapelea, anaanza kusema yo lami sichula nini namehie. Naye wewe waambieni Nyalandu amesema waongopaji waongo, habari yao sasa, habari ya waongo waongo sasa, habari ya wasingiziaji, wa habari ya watesi wa ndugu zetu, habari ya watu wanaosema maneno sio sawa sawa, wao Wakristo wao Waislamu na habari yao sasa basi. Tukajenga miradi ya maji kila kijiji. Peoples, tukajenga miradi ya maji kila kijiji. Sizungumzii kata, sizungumzii tarafa, kila kijiji. Ukienda ukinywa maji ya mkono kama Nyalandu gerefu. Ukiwa na kiu popote Singida hii ukionja tupo. Wakasema oh, chuma ya Nyalandu na malulu, maji malulu. Habari ya uongo huo waache.